Sijaona hata pengine shabiki mmoja akisema kwamba hii jezi ina sura nzuri. Wengi wamekuwa wakilalamika sana, na kuna watu wanasema kwamba wanaweza kuitumia kuvukia barabara, yani ikawa kama zebra cross ile.
Huku Tanzania inawezekana wanaoponda ni wengi zaidi, na watu wakitafuta ile mifano ambayo inaonyesha kabisa wanakosoa na wamekuwa wakidhihaki jezi hii. Labda huko pengine wamepata kusikia chochote cha Watanzania namna ambavyo wanazungumzia jezi hii ya Man U.
Hapana, na nadhani si Tanzania peke yake. Unajua ni mashabiki wa ManchesterUnited duniani kote, na nadhani katika timu ambayo ina mashabiki wengi duniani ni ManchesterUnited. Kwa hiyo watu wanatoa mrejesho, na ukitizama mashabiki wengi kutoka pembe mbalimbali za dunia wanataka Adidas ifikirie tena kwamba tunajua msimu haujaanza, wanaweza wakabadili mawazo. Lakini kusema kweli, ukitizama Adidas wenyewe wanachosema ni kwamba hii ni kati ya jezi kali sana kutengenezwa na ni kumbukumbu ya miaka 110 ya klabu na inaleta historia. Wameweka vionjo vya miaka ya 60 na 70 hali kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wamekaa na kutizama na kusema kwamba ni mtindo wa siku zijazo. Kwa hiyo ni mtindo, kwa hiyo watu pamoja na kuwa watu wanaonekana kusita kukubali, lakini pengine wataweza kukubali baadaye hapo mara baada ya jezi kuvaliwa na watu wakazizoea na watakuja kuja pengine kuiona ni jezi ya kuvutia. Lakini ukitizama kusema kweli inaweza ikadondoka katika jezi mbovu sana kuwahi kutengenezwa duniani. Nakumbuka jezi kama ya Arsenal ya msimu wa mwaka 91 hadi 93 nadhani jezi ya ugenini ya Sharp ile, na jezi moja ya ManchesterUnited ya msimu wa 92 94 na yenyewe ilikuwa ina kamba hapa shingoni. Ni jezi zimeenda kwenye historia kabisa kusema katika jezi mbaya kuwahi kutengenezwa. Kuna jezi moja ya Atletico Bilbao nakumbuka ya mwaka 2004 ilikuwa kama ina mabaka mabaka ya damu, na yenyewe zote zimekwenda huko. Kwa hiyo wabunifu wa mitindo wanajaribu kuja na kitu tofauti na kitu kigeni. Mara nyingine wanapatia, lakini mara nyingine wanakosea.